Lila fomu kutoka kwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi leo tarehe 9, Tarehe 10 leo mwezi wa 8 saa 5 kamili.
Tarehe 10 leo.
Sasa hili limekuwa mali yetu, sisi tulijaze tulirudisha hapa tarehe hiyo.
Ehe, Watanzania unawaeleza nini matarajio yako baada ya kukamilisha zoezi?
Watanzania naomba mnichague. Nichague mimi tu. Mimi ninaweza sana kushughulikia huu mchakato, na hii ni mara yangu ya 3 nagombea. Kwa hiyo mnaomba mnichague.
Haya, miongoni mwa mambo mengi ambayo umekuwa ukiyazungumza, pengine unaweza kuwa na convince sasa kwa nini wakuchague. Ulishasema shuleni utagawa ubwabwa na maharage.
Mimi nishawaambia watoto watapata ubwabwa.
Naam.
Nikishawaambia.
Aha.
Sababu mimi nilisoma chakula nilikuwa napata shule. Kwa natoka asubuhi saa 4 tu tunasikia uji unanukia, tunaitwa pale dining room tunapata uji. Na saa 6 tunaitishwa chakula. Tunakula siku nyingine ubwabwa na wali na nyama, siku nyingine ubwabwa na maharage kidogo na tunda moja. Hiyo ndio ilikuwa maisha yetu ya shuleni. Mimi nilisoma hivyo na mpaka miaka ya katikati huko Mwalimu Nyerere hivi vitu hivyo vilipotea. Kwa hiyo mimi naona hawa watoto wetu tusikae tu tunawaambia mbona wewe umefeli, mbona wewe umefeli. Mimi nitawaandalia ubwabwa. Hela wanazo, si mnalipa kodi. Watapata hela zile zitaenda pale kuwafanyia hiyo. Usiniulize swali hela utapata wapi? Hela zao zipo. Watapata chakula, watakula. Hiyo ndio kazi yangu, na nitahakikisha wakulima watapata ruzuku katika kulima. Hatuji tu kuambia oh, sisi tunachukua mazao, nyinyi mnalima, mnamuuzia huyu, mnafanya hivi. Hapana. Tutafanya kazi hiyo, na kazi kubwa sana kwenye kilimo. Kikubwa sana, kazi kilimo. Kazi kubwa sana kwenye kilimo. Sawa. Na tutakuwa na special allowance kwa wazee. Tunaelewana? Wazee walitumikia nchi, wamefanya kazi, wametulia. Sasa tukishamwambia kazi imekwisha ndio tunamtupa. Hatuwezi kumtupa. Chauma inasema atapata chakula kidogo.
Na Mrungwe, vipi kuhusiana na kusogeza bahari ya Hindi?
Bahari ya lazi, bahari yani si mfereji ule, ni mfereji mkubwa wa upande huu kutoka kule mpaka kule, mfereji unapita. Watu wa huku watatengeneza nani yao ya kwenda, na huku watakwenda na taratibu zao za kwenda. Maboti yatapita hapa, atakwenda kule, atachukua watu na kila kitu. Haya maboti, mameli yatapita, atachukua mizigo na vitu vya kawaida watajengewa. Si nyinyi mnajua, wewe umekwenda Ulaya umeona, na mimi nimekwenda Ulaya nimeona, wewe unaona. Ni vitu vya kawaida, wala sio kitu cha ajabu. Wakisema nitafanya kitu cha ajabu sana, kiko wapi? Mimi nitasema nitafanya hivi na hiki basi. Na ukishafanya basi, mimi mwingine atajenga hiki, atajenga hiki basi. Hakuna kitu cha ajabu sana. Sema tumechelewa tu. Tumechelewa, kuchelewa tumechelewa. Na sababu ni nyingi, kwamba walitucolonize watu wengine na nini. Mimi sitaki kuingia huko kwenye bahari ya historia. Ile ilikuwa ni historia na imekwisha. Sasa ni wakati wa kufanya nini? Kazi. Asante.
Pengine ungependa kufahamu ni teknolojia gani hasa ambayo utaifahamu utaitumia.
Teknoloji ni kubwa sana sasa hivi. Teknoloji kama hivi hiyo wanatengeneza bwawa la huko Rufiji, si ndio teknoloji watatumia watu? Ni hivyo hivyo tu unawaita wanajenga. Hakuna teknoloji ya Tanzania. Sisi hatuna. Kwanza tuliwaambia tujengeni bwawa la Mtwara la Mtera pale, si ndio? Tukawaambia wajenge, watu wakaja kujenga, walitupa ile teknoloji. Tukawaambia watu wakajenga huko sijui bwawa la wapi Kidatu ile. Wakajenga, ni teknoloji wakati ule. Sasa hivi kuna wenzetu wameshaita mtu ajenge bwawa hili la nani? La Nyerere, Stegla George. Hakuna kitu kipya tunafanya sisi, tunafanya kitu kipya. Sisi tunafanya kitu kipya. Bado wakati huo tutakuwa kusimamia tu hivi kuandika andika na vibarua basi. Lakini teknoloji tutakwenda kuwafuata. Na wenzetu Arabu kidogo wa Misri na wao Waturuki wameshaanza kuwa na teknoloji. Tunaweza kuazima hapa na pale tukaileta hapa. Kama kawaida magari haya tunanunua tu, ni kuleta teknoloji. Hatuwezi kusema tunatengeneza magari yetu bado wakati huo. Labda watakuja wengine watatengeneza, lakini kama ni mimi nitafanya hivyo. Na sio kama ni mimi, ni mimi. Nitafanya hivyo.
Shukrani. Safari yako ya kutafuta wadhamini unaanzia wapi?
Mimi nitaanzia Mara kwa Mwalimu Nyerere.
Tiama pale ndio tunachukua pale. Asante sana. Asanteni jamaa. Asante.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.